Kwa mujibu wa Biblia, jua na mwezi viliumbwa siku ya nne, wakati kabla ya siku ya nne, siku ya kwanza Mungu alisema iwe nuru, ikawa nuru. Siku ya kwanza hiyo hiyo ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya kwanza. Swali nakuja, ikiwa siku ya kwanza ilikuwa jioni ikawa asubuhi siku ya kwanza, alafu jua limeumbwa siku ya nne, hii siku ya kwanza mpaka ya tatu, hiyo jioni na asubuhi ilipatikanaje na jua halijaumbwa?
Swali liko hivi hivi, katika mstari wa kwanza mpaka alipofika ule wa tano, kuna mahali popote pameandikwa jua ambacho anakitamka yeye? Hii ndio eneo la kwanza alipoanza kukosea huyu Sule. Ndugu yangu mpendwa, nikukaribishe tena katika mfululizo wa vipindi vyetu. Mimi ni Mwalimu Daniel wa Dar es Salaam, Tanzania. Karibu sana. Kama wewe ni mgeni, usisahau kulike, kucomment na kushare ili uwe unapata taarifa za vipindi vyetu. Katika kipindi cha siku ya leo tunakwenda kuongea juu ya vitabu vya Mwenyezi Mungu, lakini katika nyanja za kisayansi. Hii ni kwa sababu kuna mhadhiri wa Kiislamu anaitwa Dr. Sule amesema Biblia ni kitabu cha uongo eti kwa sababu kimeeleza baadhi ya kanuni za kisayansi ambazo kwake yeye ameziona ni za uongo. Hebu tumsikilize.
Viko vitu ndani ya Qur'ani kwenye Biblia havitajwi. Alafu viko vitu Biblia haitambui, yani bubu, haijui.
Haijui.
Yani imesema uongo. Biblia iko vitu vya kisayansi imesema uongo.
Lakini Qur'ani inawaonya nini Waislamu hususan wanapojaribu kuongea na Wayahudi na Wakristo kuhusiana na masuala ya imani? Qur'ani katika sura ile ya Buibui, hii inaitwa sura ya 29 na ile aya ya 46 inasema, ninainukuu, wala msibishane na watu waliopewa kitabu kabla yenu, ila kwa yale majadiliano yaliyo mazuri, isipokuwa wale waliodhulumu miongoni mwao. Nasemeni, tunaamini yaliyoteremshwa kwetu na yaliyoteremshwa kwenu, na Mungu wetu na Mungu wenu ni mmoja, nasi ni wenye kunyenyekea kwake. Qur'ani inamwagiza Muislamu asibishane na watu wa kitabu. Watu wa kitabu yani manake Wayahudi na Wakristo. Sasa Sule anasema Biblia, sasa habishani tu na watu, sasa amefika mpaka kwenye kitabu chenyewe. Na wakati aya hii inasema Waislamu waseme kuambia Wayahudi na Wakristo, tunaamini yaliyoteremshwa kwetu na yaliyoteremshwa kwenu, ambayo hayo yanaposemwa kwamba yaliyoteremshwa kwetu na yaliyoteremshwa kwenu, maana hapa tunaongea habari ya Biblia ambacho ndio kitabu kilichokuwepo kabla ya Qur'ani. Qur'ani imewaambia Waislamu msibishane na Wayahudi na Wakristo. Upande wa watu waamini wa Biblia, wao wameambiwa nini? Katika kitabu cha Petro wa kwanza ile sura ya 3, ukisoma ule mstari wa 15 na wa 16 unasema, mwe tayari siku zote kumjibu kila mtu awaulizaye habari za tumaini lililo ndani yenu, lakini kwa upole na kwa hofu. Nanyi mwe na dhamiri njema, ili katika neno lile mnalosingiziwa watahayarishwe wale wautukanao mwenendo wenu mwema katika Kristo. Kwanza tumeambiwa tumjibu kila mtu, hata Sule ni mtu na ameuliza. Kwa hiyo tunapaswa tumjibu, lakini kwa upole na kwa hofu. Huenda katika majibu tutakayomjibu anaweza kajikuta anatahayarika yeye mwenyewe, yani kwamba anajiaibisha yeye mwenyewe. Kwa hiyo karibu katika hili ambalo tunakwenda kulifafanua sasa. Baada ya maelezo hayo, hebu tuangalie sasa. Sule anasema Qur'ani kuna vitu inafundisha, vitu hivyo Biblia haivijui hata kwa bahati mbaya. Anaendelea anasema, akitokea mwanaume wa kujibu kupitia Biblia ninampa milioni 200, ingawa hajatuambia ni dola za Zimbabwe au shilingi za Tanzania.
Qur'ani ina baadhi ya vitu imefundisha Biblia haivijui hata kwa bahati mbaya.
Yani kwenye Qur'an, kwenye Biblia havipo.
Yani akitokea mwanamme wa kujibu kupitia Biblia mimi nampa milioni 200.
Du.
Havipo. Viko vitu ndani ya Qur'ani kwenye Biblia havitajwi.
Anaendelea anasema viko vitu Biblia haitambui, yani ni bubu, haitambui kabisa. Na anafika mahali anasema na imesema uongo. Anahitimisha anasema Biblia viko vitu vya kisayansi imesema uongo. Hii ni kauli yake, hebu msikilize hapo.
Alafu viko vitu Biblia haitambui, yani bubu, haijui, yani imesema uongo.
Haijui.
Biblia iko vitu vya kisayansi imesema uongo.
Lakini pia amenukuu maandiko kutoka kitabu cha Mwanzo ile sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 5, akaenda mpaka ule mstari wa 14 mpaka wa 16. Hebu tuanze ule mstari wa kwanza mpaka wa 5, tuanzie hapo. Biblia inasema hivi: hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Mungu akasema, iwe nuru, ikawa nuru. Mungu akaiona nuru ya kuwa ni njema. Mungu akatenga nuru na giza. Mungu akatenga nuru na giza. Pigia mstari hapo. Mungu akaiona nuru ya kuwa ni njema. Mungu akatenga nuru na giza. Mstari wa 5, Mungu akaita nuru mchana na giza akaliita usiku. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku moja. Sasa ukiendelea kusoma mistari pale, utaendelea tena utakuta mpaka ule mstari wa 12 mimea imeumbwa siku ya tatu. Lakini hapa pote huoni mahali palipoandikwa jua. Sasa katika hii mistari tuliyosoma utakuta Sule aliposoma mistari hii, kwenye hii mistari, mstari wa 3 uliposema iwe nuru ikawa nuru, yeye hapa kwenye nuru alipokuwa anajenga swali lake, yeye kachomeka kaweka neno jua, wakati hapa panasema nuru. Na huo mstari wa 5 pia pana neno nuru, yeye hasemi nuru, anaweka jua.
Sasa ukitaka kuangalia na kuamini kwamba Biblia bado iko nyuma sana kwa elimu kuliko Qur'ani, tutasoma Mwanzo 1:1.
Quran. Sawa.
Na hii nataka nichukue Biblia niisome nisije nikaonekana nimetoa kichwani.
Waonyeshe kwanza waione kwenye kamera.
Hii ni Biblia hii.
Hiyo ni Biblia.
Hii ni Biblia takatifu hii. Unaweza kuizoom watu waione. Hii ni Biblia takatifu hii.
Ni Biblia takatifu. Sio akasema dokta bwana akaokota kitabu. Ni Biblia takatifu.
Hii hapa hii Biblia takatifu kabisa, na nakwenda kusoma na wewe chukua ya kwako hapo hapo nyumbani soma ili uone hiki ninachokisema ndicho au nimechomeka maneno.
Sawa sawa.
Naenda kusoma kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza aya ya kwanza na kuendelea. Hapo ndipo nataka nikaifundishe jamii kitu.
Sawa.
Mwanzo 1:1 inasema, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya vilindi vya maji. Roho ya Mungu ilitulia juu ya uso wa vilindi vya maji. Mungu akasema, iwe nuru, ikawa nuru. Mungu akaiona ya kuwa nuru ni njema. Mungu akatenga nuru na giza. Mungu akaita nuru mchana, akaita giza usiku. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya kwanza. Pigia mstari maneno haya. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya kwanza.
Ikawa
Pigia mstari maneno haya. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya kwanza. Ili iwe jioni sharti kuwe nini?
kuwe na giza.
Giza linapatikanaje?
Maana yake jua kuzama.
Yes, ikawa asubuhi siku ya kwanza.
Kwanza
Ili iwe asubuhi sharti nini?
jua lizame na giza lichomoze jua.
Asubuhi. Kwa hiyo ikiwa jioni jua lilizama, ikawa asubuhi jua lilichomoza. Maana yake jioni lilizama, asubuhi likachomoza, ikawa siku ya kwanza, siku ya kwanza.
Asubuhi ya pili,
Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya kwanza.
ya kwanza
Maana yake siku ya kwanza ilipatikana kwa jua kuzama na kuchomoza, si ndio maandiko yanavyosema?
Ndio maana ikafika mahali sasa akauliza swali.
Mungu akasema na iwe mianga miwili, hapo aya 14, na iwe mianga miwili katika anga la mbingu, ili ikatenge kati ya mchana na usiku, nayo iwe ndiyo dalili ya majira na miaka.
na
Sawa, tena iwe ndivyo mianga katika anga la mbingu itie nuru juu ya nchi. Ikawa hivyo. Mungu akafanya mianga miwili, ule mkubwa uitwe mchana na ule mdogo uitwe usiku. Akafanya pia na nyota, Mungu akaziweka katika anga la mbingu, iwe juu ya mbingu, ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya nne. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya nne.
Siku ya nne,
Kwa hiyo mwanga wa usiku na mchana uliumbwa siku ya ngapi?
siku ya nne,
Ambako jua na mwezi viliumbwa siku ya ngapi?
siku ya kwanza
Siku ya nne. Hapa inaonyesha siku ya nne ndiyo Mungu anaumba mwanga wa jua mchana na mwanga wa giza wa mwezi usiku.
jua.
Maana yake kwa mujibu wa Biblia, jua na mwezi viliumbwa siku ya nne, wakati kabla ya siku ya nne, siku ya kwanza Mungu alisema iwe nuru, ikawa nuru. Siku ya kwanza hiyo hiyo ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya kwanza. Swali nakuja, ikiwa siku ya kwanza ilikuwa jioni ikawa asubuhi siku ya kwanza, alafu jua limeumbwa siku ya nne, hii siku ya kwanza mpaka ya tatu, hiyo jioni na asubuhi ilipatikanaje na jua halijaumbwa?
Ikiwa siku ya kwanza ilikuwa jioni ikawa asubuhi, siku ya kwanza, halafu jua limeumbwa siku ya nne, hii siku ya kwanza mpaka ya tatu, hiyo asubuhi na jioni ilipatikanaje na jua halijaumbwa? Sikiliza hapa, swali liko hivi hivi, katika mstari wa kwanza mpaka alipofika ule wa tano, kuna mahali popote pameandikwa jua ambacho anakitamka yeye? Hii ndio eneo la kwanza alipoanza kukosea huyu Sule. Hapajaandika jua, pameandika nuru. Sasa je, nuru ndiyo jua? Nuru siyo jua. Kwa hiyo kwa mujibu wa Biblia ni kwamba siku ya kwanza ilipatikana kwa nuru kuamriwa iende kwenye giza, kwa sababu kama huku mwanzo pamesema hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi, maana yake hivi vingine vyote tunavyovisema viliumbwa kule mwanzo. Kuanzia mstari wa pili ndio tunaelezwa mchakato ulikuwa unatokeaje, ile sequence ilitokeaje. Ndio tunaambiwa bado kwamba huko mwanzo hii dunia hii tunayoiona ilikuwa giza. Baada ya Mungu kuamuru nuru iende kwenye giza, ndipo ikatenga upande mmoja ukawa giza na upande mwingine ukawa nuru. Na kumbuka dunia inajizungusha kwenye muhimili wake. Kwa hiyo maana yake kule iliko nuru, dunia ikizungukia upande ule, kule kunakuwa mchana, na kule ambako nuru haiko kwa wakati huo kunakuwa usiku. Kwa mujibu wa Biblia, siku iliumbwa na Mungu kwa kutumia nuru, sio jua, kwa mujibu wa Biblia. Na Sule amesema mwanaume atakayetokeza kujibu kwa mujibu wa Biblia. Mimi ni mwanaume na mimi ninatokeza kumjibu kwa mujibu wa Biblia. Kwa mujibu wa Biblia, siku ile ya kwanza haikuumbwa kwa kupitia jua, au Mungu hakutumia jua kuiumba siku kama Sule alivyouliza na kuiona Biblia ya uongo, bali kwa mujibu wa maandiko Mungu aliumba siku kwa kupeleka nuru kwenye giza. Ile nuru ilipoenda kwenye giza na dunia ikiwa inajizungusha, hapo ndio pakatokea usiku na mchana. Ninataka kukuambia hivi, wakati Mungu anaumba hivyo, yeye hakuwemo pale ndani, kwa sababu hawezi kuiumba dunia na yeye mwenyewe yuko ndani. Alikuwa nje ya dunia. Kitabu cha Isaya kinaeleza, Isaya 40 ule 22, mstari wa 22 anasema, yeye ndiye anayeketi juu ya duara ya dunia na hao wanaokaa ndani yake huwa kama panzi. Yeye ndiye azitandazaye mbingu kama pazia na kuzikunjua kama hema ya kukaliwa. Kwa Mungu alikuwa anaumba, yeye yuko nje ya duara ya dunia. Ndio maana hapa pakasema, Mungu akasema na iwe nuru, ikawa nuru. Nuru ikaenda kwenye giza. Na wakati dunia sasa inajizungusha, kwa hiyo wakati nuru inatoka nje inakuja kwenye giza, inaikuta dunia inajizungusha. Kwa hiyo kule ambako kuna nuru, Mungu akakuita mchana, na kule ambako nuru haiko, Mungu akakuita usiku. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku moja. Kibibilia, siku haiumbwi na jua. Maana jua hata Sule amesema liliumbwa siku ya nne, lakini anashangaa hapa tuna siku ya kwanza wakati jua halipo. Mungu aliumba siku kwa mujibu wa Biblia kwa kutumia nuru, siku ya kwanza, siku ya pili mpaka siku ya tatu. Jua limeumbwa siku ya nne. Mungu kwa mujibu wa Biblia hakuiumba siku kupitia jua. Hapana. Mungu aliiumba siku kupitia nuru, kwa sababu jua limekuja kuonekana siku ya nne.
Na sio kwamba jua ndio liliumbwa siku ya nne, hapana, kwa sababu tumesoma kule Mwanzo kwamba vitu vyote viliumbwa. Kumbe jua lilikuwa linasubiri nuru ambayo itakwenda kulisukuma lianze kufanya kazi yake. Kwa hiyo na lenyewe lilikuwepo, lakini likiwa kwenye giza. Kwa hiyo hii nuru iliposema na iwe nuru, ile nuru ikaenda ikapeleka nuru yake kwenye jua ili jua lianze kufanya kazi yake. Jua lilipoanza kufanya kazi yake, na lenyewe likaanza kupeleka nuru yake ya jua kwenye mwezi na nyota. Hata kwenye hili tunaloliita leo jua, huoni katika ile Mwanzo 1:16 aliposema Mungu akafanya mianga miwili, haisemi Mungu akaumba tena mianga miwili, hapana, kwa sababu tayari ilishakuwekwa kule nyuma. Ile ilikuwa haiwezi kuanza kufanya kazi kwa sababu ile nguvu ya kuifanya sasa ianze kufunction ilikuwa bado haijawekwa. Baada ya kuwekwa, jua likapokea nguvu ya kuanza kufunction, ya kuanza kufanya kazi, ndipo na lenyewe likaanza kutoa mwanga wake, na ule mwanga ndio unaenda mpaka kwenye mwezi, mpaka kwenye nyota, ili nazo ziweze kutupa mwanga wake. Sasa hii tu hapa kwanza, hapa panakidhi vigezo vyote vya kisayansi. Wanasayansi leo wanakuambia hivi, ili vitu vitokee lazima vitu vinne vihusike. Wanasayansi leo, cha kwanza wanasema lazima kuwepo na muda, time. Ya pili wanasema lazima kuwepo na space, yani nafasi. Ya tatu wanasema lazima kuwepo na matter, yani mada. Na ya nne lazima kuwepo na nguvu, yani energy. Sasa kwenye mstari hii tunayosoma ya Biblia, angetokea mwanasayansi, lakini sio Sule, angetokea mwanasayansi anayejua angesema hivi, hapo mwanzo, ule mstari wa kwanza, hapo mwanzo tayari ni muda, time. Haya, Mungu aliumba mbingu. Mbingu ni space, ni nafasi. Mbingu ni nafasi, na nchi mada. Mungu akasema na iwe nuru, ikawa nuru, energy. Kwa hiyo hapa tu mstari wa kwanza mpaka wa tatu umeshakamilisha kanuni za kisayansi zinazotumika leo na wanasayansi wote: time, space, matter, energy. Muda, nafasi, mada na nguvu. Ndio maana huoni jua limeumbwa. Hii nguvu hii ndio iliyokwenda kusababisha hivyo viweze kutokea. Katika lugha ya Kiebrania ambayo ndio ilitumika kuandika Biblia katika Agano la Kale, hii nguvu inayotajwa kwenye Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 3 katika Kiebrania inaitwa Ohel. Ohel katika Kiebrania, yaani kwamba chanzo cha nguvu zote, source of all powers. Lakini ile mianga iliyotajwa kuwezeshwa kufanya kazi kwenye Mwanzo 1:16 inaitwa Maohil, yaani hapa kwa maana jua, mwezi, nyota. Kiebrania katika ile mstari imetajwa Maohil. Kwa hiyo Ohil ambayo ni nuru halisi inatoa nguvu zake kwenye Maohil, yaani kwenye uumbaji mwingine ambao unategemea kupata nguvu kutoka kwenye nuru halisi ili na yenyewe iweze kutoa mwanga, ambayo leo ndio tunaita jua na mwezi. Ndio maana nikakwambia, kwa hiyo kwa Mungu wetu sisi hasubiri jua litokee ndipo aumbe siku. Kwetu sisi alipoumba mbingu na nchi, tena nchi ilikuwa giza, akapeleka nguvu yake Ohel katika hiyo nchi, hiyo nchi ikaanza kupata nguvu na vitu vikaanza kutokea katika sequence, katika mtiririko ambao baadaye nitakuambia katika Qur'ani na kwa wataalamu wa Kiislamu. Hii sequence tunayoisema hapa huikuti ndani ya Qur'ani. Kwa hiyo unaona kabisa Mungu alikuwa anaumba yeye akiwa nje ya hii dunia. Amesema akitokea mwanaume atakayejibu kupitia Biblia atatoa milioni 200. Na mimi ni mwanaume na niko hapa ninajibu kupitia Biblia, Kutoka sura ya 10 mstari wa 22 mpaka wa 23. Hapa nataka kukueleza jinsi ambavyo Mungu aliweza kubadilisha mchana, yani pale palipotakiwa pawepo mchana pakawa usiku, na palipotakiwa pawepo usiku pakawa mchana. Bwana akamwambia Musa, nyoosha mkono wako kuelekea mbinguni, kuwe giza juu ya nchi ya Misri, Watu wapapase papase gizani. Basi Musa akaunyoosha mkono wake kuelekea mbinguni, kukawa na giza nene katika nchi yote ya Misri muda wa siku 3. Hawakupata kuonana mtu na mwenziwe, wala hakuondoka mtu mahali alipokuwa muda wa siku 3. Lakini wana wa Israeli wote walikuwa na mwanga makaoni mwao. Hili lilikuwa pigo la 9 katika yale mapigo 10. Kumbuka kule mwanzo tayari Mungu kaliumba na jua na linaendelea kutoa mwanga kama alivyosema, ule mkubwa utatoa mwanga mchana na ule mdogo utatawala usiku. Dunia ikiwa inaendelea hivyo, Farao kaleta fujo zake. Kwa nini? Kwa sababu kule Misri kulikuwa na Mungu ambaye alikuwa anatawala juu ya miungu yote. Misri walikuwa na miungu mingi. Sasa huyu Mungu alikuwa anaitwa Mungu Ra, ambaye alikuwa anaitwa Mungu Jua. Na ili kuhakikisha kwamba huyo naye anaadhibiwa, ndipo Mungu akamwambia Musa, nyoosha fimbo yako mbinguni. Kwa hiyo Musa aliponyoosha fimbo yake mbinguni, Mungu akawa anampa nafasi ya kufanya muujiza kuzuia jua lisitoe mwanga wake. Kwa hiyo jua likaacha kutoa mwanga. Biblia inasema kukawa na giza nene. Sasa kama kukawa na giza nene, unafikiri hali hiyo ilikuwaje? Na hapa Biblia inasema kukawa hivyo giza nene muda wa siku 3. Yaani wewe angalia, siku tayari zinaendelea kuhesabiwa kwa sababu masaa 24 hapo, lakini kipindi hicho chote kuna giza nene kwa siku 3. Biblia inasema wala watu walishindwa hata kuonana na hakuna mtu aliyetoka ndani ya nyumba yake. Hilo giza lilielekezwa upande wa Wamisri, lakini upande walikokuweko wana wa Israeli, kwa maana kule Gosheni, kule kukawa na mwanga. Ule mstari wa 23 pale anasema hawakupata kuonana mtu na mwenziwe, wala hakuondoka mtu mahali alipokuwa muda wa siku 3. Lakini wana wa Israeli wote walikuwa na mwanga makaoni mwao, walikuwa na mwanga makaoni mwao. Sasa kama kumetokea giza wala jua halipo, hawa wana mwanga, unafikiri mwanga walitoa wapi? Maana yake energy, nguvu. Ile nguvu iliyopeleka giza kwa Wamisri ndo nguvu hiyo hiyo iliyopeleka mwanga kwa wana wa Israeli katika nchi moja. Mungu kapeleka giza kwa Wamisri na kapeleka mwanga kwa wana wa Israeli. Kwa hiyo maana yake ninachotaka kukuambia hapa, Mungu anaweza kucontrol, Mungu anaweza kudhibiti hali ya uumbaji. Na hata kwa kusema hivyo hapa, maana yake Mungu alichukua giza akaliingiza ndani ya mchana. Kwa hiyo ndugu yangu, ninachotaka kukuambia, Mungu anao uwezo huo wa kufanya. Sasa ndio kule ambako Sule anasema Allah amekopa kwa siku 3, kwa Allah amekopa siku ili watu waelewe, manake yeye hana, amekopa kutoka kwa Mungu Yehova. Unaona vitu ambavyo Mungu Yehova anavifanya, siku 3 hakuna jua. Sasa unasemaje siku 3 hakuna jua? Manake kulikuwa giza. Zilihesabikaje siku 3 wakati hakuna jua? Manake tayari ule muda wa masaa 24 watu waliendelea kuhesabu bila jua. Ndivyo kwa Mungu wetu inavyokuwa. Na miongoni mwa kweli za kisayansi ambazo leo zipo, ambazo Mungu Yehova ndani ya Biblia alizifanya alipokuwa anaumba. Ukisoma kitabu cha Ayubu ile sura 26 mstari wa 7, anasema yeye hutandaza kaskazi juu ya nafasi isiyo na kitu na kuutundika ulimwengu pasipo kitu. Kuna mwanasayansi yeyote anayebisha kwamba dunia hii tuliomo inaelea na kwamba haijashikwa katika kitu chochote? Mbona hata wanafunzi darasani wanasoma leo kwenye somo la sayansi? Kumbe miaka ya zamani kabisa tayari Mungu alishawafunulia watumishi wake ndani ya Biblia kweli za sayansi ambazo leo ndio zinakuja kuonekana. Alafu Sule anakuja anaitukana Biblia kwamba imesema uongo. Je, wanasayansi hawaamini kwamba dunia hapa inaelea? Hata wewe mwenyewe hilo unajua. Kuna kitabu chochote kilichowahi kusema hivyo? Yaani Qurani imewahi kusema hivyo? Na hata kama Qurani imesema, je, hakuna mahali ilikokopa kama ambavyo umekuwa unatumia hilo neno kwamba Allah anakopa? Hujui kwamba Qurani kuna mahali imekopa? Hizi ni kweli ambazo unatakiwa kuzijua kwamba tayari zimo ndani ya Biblia.
Kwa hata Sule alipouliza sasa kwamba ikiwa siku ya kwanza ilikuwa jioni ikawa asubuhi, alafu jua limeumbwa siku ya nne, hii siku ya kwanza mpaka ya tatu hiyo ikawa asubuhi na ikawa jioni, ilipatikanaje kabla jua halijaumbwa? Kwa hiyo nimekuambia ilipatikana kwa Mungu kuiamuru nuru iende kwenye giza kabla ya jua. Na hata unaona hapa mimea imeumbwa, yaani na yenyewe mimea imeumbwa kabla ya jua. Kwa hiyo hii nuru can support germination, yaani hiyo nuru ya ohel ambayo ni nuru halisi inasaidia kutokea vitu ikiwemo mimea kabla ya jua. Hiyo ndiyo science ya ndani ya Biblia na iliyothibitishwa pia na wanasayansi leo, ambao Sule mumemsikia kule anasema Biblia ni kitabu cha uongo, eti kimesema mambo ya sayansi kwa uongo. Je, huu hapa ni uongo? Tatizo lake liko wapi? Kwa nini mpaka Sule amesema hivyo? Alipokuwa anasoma ile Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka pale alipokuwa amefika, mlimsikia pale penye nuru yeye anaweka neno jua, wakati Biblia pale haijaandika jua. Biblia inajua kama jua lipo ni huko siku ya mbele huko, lakini siku ya kwanza mpaka ya tatu husikii neno jua, unachosikia tu ni nuru, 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 nuru. Yaani Sule kwenye maandiko anasoma nuru, lakini akianza kufafanua mdomoni yeye anasema jua. Hebu msikilize.
Kwa mujibu wa Biblia, jua na mwezi viliumbwa siku ya nne, wakati kabla ya siku ya nne, siku ya kwanza Mungu alisema iwe nuru, ikawa nuru. Siku ya kwanza hiyo hiyo ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya kwanza. Swali nakuja, ikiwa siku ya kwanza ilikuwa jioni ikawa asubuhi siku ya kwanza, alafu jua limeumbwa siku ya nne, hii siku ya kwanza mpaka ya tatu, hiyo jioni na asubuhi ilipatikanaje na jua halijaumbwa?
Umemsikia? Sasa hilo ndio tatizo, na ndio maana mpaka najikuta nakosea wakati Biblia haikosei, mpaka kaita Biblia ya uongo. Biblia haiwezi kawa ya uongo. Narudia tena, Mungu wa Biblia ni Mungu muumbaji wa mbingu na nchi. Hata hao wana science wakiwemo na kina Sule wameumbwa na huyo Mungu. Sasa kule nyuma tulimsikia alisoma tena Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 14 mpaka 16, anasema Mungu akasema, na iwe mianga katika anga la mbingu ili itenge kati ya mchana na usiku, nayo iwe ndiyo dalili na majira na siku na miaka. Yaani hapa anasema Mungu akasema na iwe mianga katika anga la mbingu ili itenge kati ya mchana na usiku, sio ili iumbe siku. Yaani maanake tayari siku ilishakuwepo, isipokuwa tu hii mianga ikaitenge usiku na mchana, lakini siku tayari ipo, iliumbwa kwenye nuru siku ya kwanza. Mstari wa 15, tena iwe ndiyo mianga katika anga la mbingu itie nuru juu ya nchi, ikawa hivyo. 16, Mungu akafanya mianga miwili mikubwa, ule mkubwa utawale mchana na ule mdogo utawale usiku, akafanya na nyota pia. Sasa hapa hapasemi Mungu akaumba, panasema Mungu akafanya. Ndio ile niliyokuambia kwamba ile energy ya iwe nuru ikawa nuru, ile nuru akafanya, hajasema akaumba. Maana yake hii mianga mikubwa ambayo mmoja ni mkubwa na mwingine ni mdogo ilishaumbwa, ila ilikuwa bado haijaanza kufanya kazi yake. Na ili ifanye kazi, kwa sababu hii nimekuambia ni maohil, ili ifanye kazi ilitakiwa ipate nguvu kutoka kwa ohil. Ndio maana hapa akasema Mungu akafanya. Yaani kufanya ni kuiweka na kuisababisha ianze kufanya kazi yake ya kutupa huu mwanga. Lakini tayari wakati nuru imeshatengeneza siku. Nitakueleza baadaye kwamba ni kwa nini Mungu aliumba siku kwa nuru wala hakuiumba siku kwa kutegemea jua. Nitakueleza, Biblia ina majibu yote ambayo Sule amesema ni kitabu cha uongo. Tutaangalia kama na Qurani ina majibu hayo. Ninakuhakikishia toka huku mwanzo hakuna. Nikuulize swali Sule, kwani nuru ndio jua? Jibu ni kwamba hapana, kwa sababu kuna watu leo kule Alaska, kuna nchi inaitwa Alaska kule Marekani kaskazini kule, kwa mwaka inapita hata miezi miwili hawajaliona jua, lakini siku ipo na masaa 24 wanayo. Kwa hiyo wao wanahesabu siku kwa kutumia masaa 24. Kama nilivyokuambia kule Alaska wanakuwa hawana jua, lakini nuru wanayokuwa nayo ni nishati walioitengeneza ili waweze kupata mwanga, lakini wakati huo jua hawana. Sasa kama mwanadamu tu anaweza akawa na mbadala wa mwanga kwa sababu jua halipo. Sembuse Mungu aliyeumba kila kitu, yeye ashindwe kuwa na siku eti kwa sababu jua halipo? Hapana, ndani ya Biblia Mungu hayuko hivyo. Mungu amejieleza kabisa kwa usahihi. Baadaye nitakueleza kwa nini nuru ndio imeanza kuumba siku kabla ya jua. Je, mwisho wake kule kutakuwa na nini? Kitu ambacho katika Uislamu hakisemwi, wala elimu hiyo katika Uislamu haipo, na ninakataa haipo. Turudi tena kwa Sule. Sule akafika tena mahali akasema Qurani ndio kitabu pekee kimetaja idadi ya siku. Mwenyezi Mungu kalikopa neno siku ili kuturahisishia sisi kuelewa.
Siku katika Qur'ani zimegawanywa kwa makundi matatu. Kundi la kwanza ni siku ya kuchomoza na kuzama kwa jua. Siku ya pili ni siku ya uumbaji ambayo Mungu alitumia kuumba. Qur'ani ndiyo imefundisha, Biblia haisemi hiyo.
Haijasema hicho.
Alafu siku ya tatu Qur'ani imefundisha siku ya kisimamo, siku ya malipo, siku ya Kiyama.
Siku ya Kiyama.
Kwa hiyo Qur'ani ndio kitabu pekee kimetaja idadi ya siku kwa maana ya siku. Lugha nyingine Mwenyezi Mungu kuna maeneo kaitumia neno siku kulikopa ili kuturahisishia sisi kuelewa, lakini haina maana siku ya kuzama na kuchomoza kwa jua.
Kama Qurani ndio kitabu pekee kilichokuja kueleza habari za siku, sasa kwa nini tena huyo Mungu wako Allah akope siku? Unapokopa manake wewe huna, kwa unahitaji kutoka kwa mwingine. Sasa Allah hizo siku alikopa kutoka wapi? Kwa sababu yeye hana, ndio maana akalazimika kukopa. Kitabu cha Kutoka sura ya 20 tunakwenda kusoma mstari wa 11. Maana kwa siku sita Bwana alifanya mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo, akastarehe siku ya saba. Kwa hiyo Bwana akaibarikia siku ya Sabato akaitakasa. Aha, kumbe Mungu wa ndani ya Qur'ani amekopa siku kutoka kwa Mungu wa ndani ya Biblia, ambaye Sule anasema Biblia inasema uongo, lakini huyo Mungu anayemtetea kakopa siku kutoka kwa huyo Mungu ambaye Sule anamuona ni muongo. Maana kwa siku sita Bwana alifanya mbingu na nchi. Tutaangalia kwenye vitabu vya Kiislamu vinajua habari ya siku sita, ili tuthibitishe maneno ya huyu Dr. Sule kwamba kwa nini Allah alilazimika kwenda kukopa. Sasa nikueleze pia jambo jingine kuhusiana na hizi hizi usiku na mchana, kwamba kama Mungu ndani ya Biblia tunasoma aliweza kuumba siku kwa kupitia nuru, ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku moja. Kama aliweza kuiumba siku kupitia nuru, je, kuna siku aliwahi kubadilisha mahali pa mchana pakawa usiku na mahali pa usiku pakawa mchana? Ili kukuonyesha kile ambacho nimesema na wanasayansi wanathibitisha kwamba nguvu ya Mungu katika uumbaji, kwa sababu kama huku tumesema Mungu akasema na iwe nuru mpaka ikatengeneza siku, na anasema huu ni mchana sasa na huu ni usiku. Yeye Mungu ndio anasema. Je, katika uumbaji wake hajawahi kubadilisha siku, badala ya kuwa mchana inakuwa usiku na badala ya kuwa usiku inakuwa mchana? Baada ya uumbaji aliwahi kufanya, na hii ndio inathibitisha katika uumbaji wake. Ni wapi alifanya hivyo? Kitabu cha Kutoka ile sura ya 10 tutasoma mstari wa 22 mpaka 23. Hapa ni kipindi ambacho Musa yuko Misri kwa Farao, na ilitokea mapigo 10. Hapa nakwenda kuliongelea pigo la 9. Nini kilitokea ambacho sayansi hiyo kama Allah wa ndani ya Qur'ani anaweza kuifanya? Hawezi. Alifanya Mungu Yehova ndani ya Biblia, ambaye Sule anasema huyu ni muongo. Nimekuambia, amesema akitokea mwanaume atakayejibu kupitia Biblia atatoa milioni 200. Na mimi ni mwanaume na niko hapa ninajibu kupitia Biblia. Kutoka sura ya 10 mstari wa 22 mpaka wa 23. Hapa nataka kukueleza jinsi ambavyo Mungu aliweza kubadilisha mchana, yani pale palipotakiwa pawepo mchana pakawa usiku, na palipotakiwa pawepo usiku pakawa mchana. Bwana akamwambia Musa, nyoosha mkono wako kuelekea mbinguni, kuwe giza juu ya nchi ya Misri, Watu wapapase papase gizani. Basi Musa akaunyoosha mkono wake kuelekea mbinguni, kukawa na giza nene katika nchi yote ya Misri muda wa siku 3. Hawakupata kuonana mtu na mwenziwe, wala hakuondoka mtu mahali alipokuwa muda wa siku 3. Lakini wana wa Israeli wote walikuwa na mwanga makaoni mwao. Hili lilikuwa pigo la 9 katika yale mapigo 10. Kumbuka kule mwanzo tayari Mungu kaliumba na jua na linaendelea kutoa mwanga kama alivyosema, ule mkubwa utatoa mwanga mchana na ule mdogo utatawala usiku. Dunia ikiwa inaendelea hivyo, Farao kaleta fujo zake. Kwa nini? Kwa sababu kule Misri kulikuwa na Mungu ambaye alikuwa anatawala juu ya miungu yote. Misri walikuwa na miungu mingi. Sasa huyu Mungu alikuwa anaitwa Mungu Ra, ambaye alikuwa anaitwa Mungu Jua. Na ili kuhakikisha kwamba huyo naye anaadhibiwa, ndipo Mungu akamwambia Musa, nyoosha fimbo yako mbinguni. Kwa hiyo Musa aliponyoosha fimbo yake mbinguni, Mungu akawa anampa nafasi ya kufanya muujiza kuzuia jua lisitoe mwanga wake. Kwa hiyo jua likaacha kutoa mwanga. Biblia inasema kukawa na giza nene. Sasa kama kukawa na giza nene, unafikiri hali hiyo ilikuwaje? Na hapa Biblia inasema kukawa hivyo giza nene muda wa siku 3. Yaani wewe angalia, siku tayari zinaendelea kuhesabiwa kwa sababu masaa 24 hapo, lakini kipindi hicho chote kuna giza nene kwa siku 3. Biblia inasema wala watu walishindwa hata kuonana na hakuna mtu aliyetoka ndani ya nyumba yake. Hilo giza lilielekezwa upande wa Wamisri, lakini upande walikokuweko wana wa Israeli, kwa maana kule Gosheni, kule kukawa na mwanga. Ule mstari wa 23 pale anasema hawakupata kuonana mtu na mwenziwe, wala hakuondoka mtu mahali alipokuwa muda wa siku 3. Lakini wana wa Israeli wote walikuwa na mwanga makaoni mwao, walikuwa na mwanga makaoni mwao. Sasa kama kumetokea giza wala jua halipo, hawa wana mwanga, unafikiri mwanga waliotoa wapi? Maana yake energy, nguvu. Ile nguvu iliyopeleka giza kwa Wamisri ndo nguvu hiyo hiyo iliyopeleka mwanga kwa wana wa Israeli katika nchi moja. Mungu kapeleka giza kwa Wamisri na kapeleka mwanga kwa wana wa Israeli. Kwa hiyo maana yake ninachotaka kukuambia hapa, Mungu anaweza kucontrol, Mungu anaweza kudhibiti hali ya uumbaji. Na hata kwa kusema hivyo hapa, maana yake Mungu alichukua giza akaliingiza ndani ya mchana. Kwa hiyo ndugu yangu, ninachotaka kukuambia, Mungu anao uwezo huo wa kufanya. Sasa ndio kule ambako Sule anasema Allah amekopa kwa siku 3, kwa Allah amekopa siku ili watu waelewe, manake yeye hana, amekopa kutoka kwa Mungu Yehova. Unaona vitu ambavyo Mungu Yehova anavifanya, siku 3 hakuna jua. Sasa unasemaje siku 3 hakuna jua? Manake kulikuwa giza. Zilihesabikaje siku 3 wakati hakuna jua? Manake tayari ule muda wa masaa 24 watu waliendelea kuhesabu bila jua. Ndivyo kwa Mungu wetu inavyokuwa. Sasa nataka niende kuhitimisha kwenye hii sehemu ya kwanza kuhusiana na nuru alafu na jua, ambao ndio Sule alikuwa anajengea hoja mpaka kuita Biblia kitabu cha uongo. Iko hivi, kwa mujibu wa mafundisho ya Biblia tunajua kwamba siku za mwisho zitakuja na Yesu atarudi. Nataka tuangalie Yesu atakapokuwa anarudi, nini ambacho kitatokea huku duniani. Naomba utafakari pamoja na mimi. Tuangalie sasa Biblia inafundisha nini. Kama kule mwanzo tuliona Mungu aliweza kuiumba siku kwa kutumia nuru bila jua, je, mwisho itakuwaje? Yesu atakaporudi kuna jambo litafanyika ambalo jambo hili katika Uislamu halipo na hawala hakuna wa kulifundisha, maana maandiko yao hayasemi hivyo. Na kama uko rafiki yangu Muislamu, naomba unisikilize, kwa sababu mwanzo kule tulikuwa tunaongea nyanja za kisayansi tu, ingawa Biblia imeziweka sawa, lakini kuanzia hapa ninazinyambua zile nyanja za kisayansi kuja kukupa kweli za kiroho sasa ambazo unapaswa uzijue na uziamini.
Usipoamini, hiyo itakuwa shauri yako. Yesu atakaporudi nini kitakachofanyika? Na nyinyi Waislamu mnaamini Isa atarudi. Naomba usikilize nini kitakachofanyika. Katika Injili ya Yesu kama ilivyoandikwa na Mathayo ile sura 24 mstari wa 29 na wa 30. Wa 29 unasema, lakini mara baada ya dhiki ya siku zile, jua litatiwa giza na mwezi hautatoa mwanga wake, na nyota zitaanguka mbinguni na nguvu za mbinguni zitatikisika. Aya 30, ndipo itakapoonekana ishara yake mwana wa Adamu mbinguni, ndipo mataifa yote ya ulimwengu watakapoomboleza, nao watamuona mwana wa Adamu akija juu ya mawingu ya mbinguni pamoja na nguvu na utukufu mwingi. Kumbe huko mwisho Yesu atakapokuja yaumul kiyama, siku ya kiyama, cha kwanza tu kitendo cha Yesu kuanza kutokeza, Biblia hapa inasema jua litatiwa giza, maana yake halitatoa mwanga wake, kwa sababu mwezi unapata mwanga wake kutoka kwenye jua na nyota. Sasa jua halitatoa mwanga wake, na inasema na mwezi hautatoa mwanga wake na nyota zitaanguka. Mstari wa 30 unasema ndipo itakapoonekana ishara yake mwana wa Adamu mbinguni, ndipo mataifa yote ya ulimwengu watakapoomboleza, nao watamuona mwana wa Adamu akija juu ya mawingu ya mbinguni. Jua limetiwa giza, mwezi hautoi mwanga wake, nyota zimeanguka. Sasa kama wewe unalitegemea jua, anakuja Yesu, hivyo vitu vyote vimeacha kutoa mwanga wake. Je, dunia itabaki giza? Jibu ni kwamba hapana. Na hapa mstari wa 30 unasema mtamuona mwana wa Adamu. Waislamu naomba niwaambie, mkisikia mwana wa Adamu ni Yesu. Wakristo najua wanajua mwana wa Adamu ni Yesu atakapokuwa anakuja pamoja na nguvu na utukufu mwingi. Hii nguvu anayokuja nayo ndio inayosababisha jua lipate giza na mwezi usitoe nuru, usitoe mwanga wake. Kitendo cha Yesu kutokea, hivyo vitu havitakuwa tena na kazi. Kwa nini havitakuwa na kazi? Sikiliza, akiwa hapa hapa duniani kuna maneno aliwahi kuyasema ambayo watu wengi hawayazingatii. Ninaomba kuanzia Sule na wengine muweze kuyazingatia ili uweze kujua tunapoongea habari za uumbaji wa Mungu ndani ya Biblia kwamba tofauti na vitabu vingine tunamaanisha nini. Yesu akiwa hapa duniani, maandiko yanasema hivi, Yohana 8:12. Basi Yesu akawaambia tena akasema, mimi ndimi nuru ya ulimwengu, yeye anifuataye hata kwenda gizani kamwe, bali atakuwa na nuru ya uzima. Nimekuambia hapa sasa niko kwenye kweli za kiroho. Basi Yesu akawaambia tena akasema, mimi ndimi nuru ya ulimwengu, yeye anifuataye hata kwenda gizani kamwe, bali atakuwa na nuru ya uzima. Sikiliza, umefuatilia lugha inayotumika hapa. Unaona Yesu anasema ata, anifuataye, ata, ni wakati ujao. Tena anasema mimi ni nuru ya ulimwengu. Mbona leo kuna mwanga tunauona wa jua? Yesu unamaanisha nini unaposema mimi ni nuru ya ulimwengu? Anasema yeye akufuataye hata kwenda gizani. Unamaanisha nini Yesu? Kumbe Yesu anamaanisha ndio ile tuliyosoma kwenye Mathayo sura 24 ule mstari wa 30, kwamba hapo ndipo atakapomuona mwana wa Adamu akija juu ya mawingu na nguvu, ambayo hiyo nguvu inasababisha jua, mwezi na nyota vilivyotajwa kwenye Mathayo ile sura ya 24 ule mstari wa 29 vitatoweka. Kwa nini? Amekuja nuru ya ulimwengu. Sasa jua, mwezi na nyota vya nini wakati amekuja nuru ya ulimwengu? Huyu nuru ya ulimwengu, hii ni nuru ya aina gani? Huyu Yesu aliposema mimi ni nuru ya ulimwengu, ni nuru ya aina gani? Turudi kwenye Injili ya Yesu kama ilivyoandikwa na Yohana ile sura ya kwanza, tuanzie mstari wa 6 mpaka ule wa 9. Anasema hivi: palitokea mtu ametumwa kutoka kwa Mungu, jina lake Yohana. Huyo alikuja kwa ushuhuda ili aishuhudie ile nuru, wote wapate kuamini kwa yeye.
Huyo hakuwa ile nuru, bali alikuja ili aishuhudie ile nuru. Mstari wa 9, kulikuwako nuru halisi amtiaye nuru kila mtu akija katika ulimwengu. Kulikuwako nuru halisi amtiaye nuru kila mtu akija katika ulimwengu. Kila mtu anajua, Waislamu Yohana wanamuita Yahaya, kwamba huyu alikuwa mtangulizi wa Yesu. Kwa hiyo kumbe Yohana alipokuja, yeye hakuwa ile nuru, lakini Yohana alikuja kumtambulisha nuru halisi anayekuja ulimwenguni. Ndio maana Yesu alipokuja ulimwenguni akasema mimi ni nuru ya ulimwengu. Ndio maana atakapokuja mara ya pili yaumul kiyama, unaona jua, mwezi na nyota vinapoteza mwanga wake. Je, dunia inabaki na mwanga gani? Inabaki na nuru gani? Inabaki na nuru halisi ambaye ni Yesu. Ndio maana nimekuambia unaweza usiweke tu kwenye nyanja za kisayansi, lakini muangalie pia Yesu kiroho na atakachokuja kufanya. Ndio maana nikakuambia jua na mwezi na nyota ambavyo Sule anavijengea hoja leo na analiacha neno nuru ni vitu vya muda. Hizi ni nishati za muda. Atakapokuja nuru halisi Yesu, hivi vitu vyote vitatoweshwa, itabaki nuru halisi ile iliyokuja kutangazwa na mtangulizi wake Yohana au Yahaya kama Waislamu mnavyosema, kwamba Yesu anapokuja ni nuru halisi. Akija ulimwenguni anatoka wapi? Anatoka mbinguni. Tumesoma kwenye Mathayo 24:30 kwamba mtamuona mwana wa Adamu akija kutoka mbinguni. Anapokuja jua, mwezi na nyota vinapoteza mwanga wake, inabaki nuru halisi ile ambayo nimekuambia katika Kiebrania inaitwa ohele, iliyokuwa inapeleka nguvu yake na nuru yake kwenye maohele, yani kwenye mianga, jua, mwezi. Sasa imekuja halisi. Baada ya kwamba imekuja halisi ambaye ni Yesu, hii mianga inatoeshwa, inabaki ile nuru halisi. Kwa hiyo ile nuru iliyokuwepo siku tatu kule nyuma kabla ya kuumbwa jua, ndio nuru hiyo baada ya Yesu kuja itaendelea kuwepo. Ndio maana maonyo ya Yesu anasema yeye anifuataye hata kwenda gizani. Manake huko ambako hapatakuwa mahali pa Yesu kwenye uzima wa milele patakuwa giza, na kule ambako Yesu atakuweko patakuwa nuru, kama vile alivyofanya kwenye mapigo la tisa kwa Farao. Kwa watu wa Misri akapeleka giza, lakini kwa wana wa Israeli Gosheni wakawa na mwanga. Na ndivyo itakapokuja Yesu atakapokuja, jua, mwezi na nyota vimetoeshwa. Kwa hiyo inabaki nuru halisi. Je, katika uzima wa milele tutahitaji jua? Twende tusome kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura 21, nitasoma ule mstari wa 22 mpaka 23. Nami sikuona hekalu ndani yake, kwa maana Bwana Mungu Mwenyezi na Mwana Kondoo ndio hekalu lake. Mstari wa 23. Na mji ule, mji gani? Wa mbinguni. Na mji ule hauhitaji jua wala mwezi kuuangaza, kwa maana utukufu wa Mungu huutia nuru, na taa yake ni Mwana Kondoo. Waislamu, kule tumeona Yesu anaitwa mwana wa Adamu, hapa mwana kondoo, na kwenye Yohana 1:29 ameitwa Yesu ni mwana kondoo. Kwa hiyo kumbe hata tutakapoenda katika uzima wa milele, jua, mwezi na nyota havitahitajika. Je, kutakuwa giza? Hapana, kutakuwa na nuru, na hiyo nuru taa yake ni mwana kondoo. Huyu mwana kondoo ndiyo Yesu ambaye Yohana amesema ni nuru halisi anayekuja ulimwengu. Na Yesu ambaye ni nuru halisi alipokuja ulimwenguni akasema kwenye Yohana 8:12, yeye anasema mimi ni nuru ya ulimwengu, yeye anifuataye mimi hata kwenda gizani, bali atakuwa na nuru ya uzima. Nuru ya uzima, yani nuru isiyoisha. Kwa hiyo tunajadili habari za kisayansi hapa, lakini angalia, kumbe ndani ya Biblia Mungu ameumba siku kwa kutumia nuru. Baada ya kuendelea sana, ikifika nyakati za mwisho, jua, mwezi na nyota vitatoweshwa tena. Kitabaki nini? Itabaki ile nuru halisi, nuru halisi, original oil ndio itakayobaki. Sasa Sule kama alikuwa anajengea hoja zake kwenye jua, kitu ambacho kwa mujibu wa Biblia ni cha muda, Hapo ikufundishe jambo kwamba ujue katika Uislamu mafundisho ya kuhusu nyakati za mwisho na nini halisi kitatokea hawajui, wala Qur'ani haijaeleza. Ndio maana Qur'ani imekuwa inawaambia nyinyi Waislamu, mkipata shida ya kujua mambo ya imani, waulizeni wanaosoma vitabu kabla yenu, Wayahudi na Wakristo. Ndio maana kwenye Qur'ani sura 29 ile aya 46 niliyoanza kusoma kuhusu onyo ambao Qur'ani imewapa Waislamu dhidi ya Wayahudi na Wakristo, imewaambia msibishane na watu waliopewa kitabu kabla yenu, msibishane, kwa sababu manake hawa wanaijua kweli yote, ambayo ndio hii ninayowakilisha mbele yako sasa, kwamba nuru ndio iliyoanza mwanzo na ndio itakayoendelea mwisho. Jua, mwezi na nyota ni vya katikati hapa. Kwa ndugu yangu Sule, ulipouliza kwamba ilipatikanaje siku ikawa jioni ikawa asubuhi siku moja, wakati jua limeumbwa siku ya nne, ukajihitimishia ukasema Biblia inafundisha sayansi ya uongo, wakati kumbe wewe ndio muongo, hujui, kwa sababu ulikuwa unachomeka neno jua kwenye neno nuru, alafu ukajipoteza mwenyewe na unataka kupoteza wengine. Tuko hapa kueleza usahihi wa neno la Mungu. Sasa nilikueleza kule nyuma kuhusiana na zile siku sita, baada ya kwamba nimefafanua ndani ya Biblia kwamba hizo siku zinamaanisha nini, nikasema tutaangalia kule mbele utata ambao Sule anasema Qur'ani ndio kitabu pekee kinachoeleza habari ya siku, alafu hapo hapo akasema Mwenyezi Mungu alikopa ili neno siku ili sisi tupate kuelewa. Na nikajenga hoja nikasema kwa nini Allah akope kama anajua? Na nilisema nitakufafanulia. Karibu sasa usikie ninachotaka kusema ni nini. Sule alisoma ndani ya Qur'ani sura ya 11, ingawa yeye anahitaja ya 6, lakini ni aya ya 7. Ninajua tu kuna ulimi wakati mwingine kutereza kidogo, lakini ni aya ya 7. Inasema hivi: na yeye ndiye aliyeziumba mbingu na ardhi kwa siku sita, na arshi yake ilikuwa juu ya maji. Kakuumbeni ili kukufanyieni mtihani, aonyeshe ni nani miongoni mwenu mwenye vitendo vizuri na nani mwenye vitendo vibaya. Na kama ukisema nyinyi mtafufuliwa baada ya kufa, wale waliokufuru husema hayakuwa haya anayoyasema ila ni udanganyifu waziwazi. Sasa hapa panaongea yeye ndiye aliyeziumba mbingu na ardhi kwa siku sita. Kumbuka hii tunayosoma ni tafsiri, kwa maana tarjama ya Kiswahili, lakini katika Kiarabu haisemi hivyo. Hebu msikilize anachosema. Anasema siku au nyakati.
Sawa sawa.
Kwa mfano, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ndani ya Qur'ani katika sura ya 11 aya nambari 6. Sura ya 11 surati Hud aya nambari 6. Mwenyezi Mungu anasema baada a'udhu billahi minashaitani rajim, wa huwa alladhi khalaqa as-samawati wal ardha fi sittati ayami wa kana arshuhu 'ala al-ma'i. Mwenyezi Mungu anamwambia mtume na anawaambia Waislamu, wa huwa alladhi khalaqa as-samawati wal ardha, yeye ndiye Mwenyezi Mungu aliyeumba mbingu na ardhi, fi sitati ayami, katika nyakati sita. Wa kana arshuhu ala almai, na arshi ya Mwenyezi Mungu ilikuwa juu ya maji wakati anaumba. Hiyo ni Qur'ani sura ya 11 aya nambari 6. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaonyesha uwezo wake katika kuumba, na hiyo ni Qur'ani. Siku katika Qur'ani zimegawanywa kwa makundi matatu. Kundi la kwanza ni siku ya kuchomoza na kuzama kwa jua. Siku ya pili ni siku ya uumbaji ambayo Mungu alitumia kuumba. Qur'ani ndiyo imefundisha, Biblia haisemi hiyo.
Haijasema hicho.
Alafu siku ya tatu Qur'ani imefundisha siku ya kisimamo, siku ya malipo, siku ya Kiyama.
Siku ya Kiyama.
Kwa hiyo Qur'ani ndio kitabu pekee kimetaja idadi ya siku kwa maana ya siku. Lugha nyingine Mwenyezi Mungu kuna maeneo kaitumia neno siku kulikopa ili kuturahisishia sisi kuelewa, lakini haina maana siku ya kuzama na kuchomoza kwa jua.
Hapo anataja, umemsikia anataja neno nyakati.
Sasa hii inayoitwa siku sita, narudia tena, kwa nini Allah alilazimika kukopa ili ijulikane? Je, yeye ndani ya kitabu chake ameshindwa kulifafanua hilo? Jibu ni kwamba ndiyo, na hata wafasiri wa Qur'ani wameshindwa kulifafanua. Kwa mfano, ninaanza na mmoja mwanazuoni mkubwa wa Kiislamu anaitwa Yusufu Ali, ambaye ametafsiri, yani ameitarjama Qur'ani kutoka Kiarabu kuja Kiingereza na kuweka tafsiri zake. Hii hapa tafsiri ya Yusuf Ali. Ninakwenda kusoma Qur'ani sura ile ya 41, nitasoma kuanzia aya ya 9 mpaka ya 12. Tuone je, habari ya siku sita, kwa nini Sule alisema Allah alilazimika kukopa? Anasema hivi, say, is it that you deny him who created the earth in 2 days? And do you join equals with him? He is the Lord of all the worlds. He set on the earth mountains standing firm, high above it, and bestowed blessings on the earth, and measured therein all things to give them nourishment in due proportion in 4 days, in accordance with the needs of those who seek sustenance. Aya 12. So he completed them as 7 firmaments in 2 days, and he assigned to each heaven its duty and command. And we adorned the lower heaven with lights and provided it with guard. Such is the decree of him, the exalted in might, full of knowledge. Sasa hapa nimesoma kwa Kiingereza. Nataka nisome kwa Kiswahili kwa faida ya wale ambao wangependa kujua kilichoelezwa hapo ni nini. Qur'ani sura ya 41 ule mstari wa 9 mpaka wa 12. Kuanzia mstari wa 9 anasema, sema, o, mnamkanusha yule Mwenyezi Mungu aliyeumba ardhi katika siku mbili tu na mnampa washirika. Huyu ndiye Mola wa ulimwengu wote. Mshirika huyu ametoka wapi? Na akaweka humo milima juu yake ya uso wake, na akabarikia humo, na akakadiria humo chakula chake cha kuwatosha watakaokaa humo. Ameyafanya haya katika siku nne, mida minne. Haya ni sawa kabisa kwa hao wanaouliza mambo wakataka kuyajua. 11. Kisha akazielekea mbingu na zilikuwa moshi, basi akaziambia mbingu na ardhi, njooni mkipenda msipende. Vyote viwili vikasema tumekuja hali ya kuwa wenye utiifu. Aya 12. Basi akazifanya mbingu saba katika siku mbili, na kila wingu akaufunulia kazi yake. Na tumeupamba wingu wa karibu yenu huu kwa mataa na kuulinda. Hiki ndicho kipimo cha mwenye nguvu, mwenye kujua. Hiki ndicho ambacho Yusufu Ali naye amekieleza. Sasa baada ya maelezo hayo, unaona panaongelea habari ya siku siku, alafu na nyakati. Sasa Yusufu Ali anaeleza nini katika ufafanuzi wake pale chini? Je, zile siku ameweza kuzielewa ni kitu gani pamoja na usomi wake, tena usomi ulio mkubwa kuliko Dr. Sule? Hapa anasema hivi, this is a difficult passage describing the primal creation of our physical earth and the physical heavens around us. If we count the 2 days mentioned in this verse, the 4 days mentioned in verse 10, and the 2 days mentioned in verse 12, we get a total of 8 days. While in many passages, the creation is stated to have taken place in 6 days. The commentators understand the 4 days in verse 10 to include the 2 days in verse 9, so that the total for the universe comes to 6 days. Sikiliza hapa, Yusufu Ali anaanza anasema, this is a difficult passage describing. Anasema kwa kweli aya hizi kwa kweli ni ngumu sana katika kuzielewa, hasa kuelezea msingi wa uumbaji wa mbingu na ardhi. Na anasema tukihesabu siku mbili za kwenye mstari wa 9, alafu siku 4 za kwenye mstari wa 10, alafu na siku 2 tena kwenye mstari wa 12, jumla unapata siku 8, sio 6. Anaendelea anasema, the commentators understand the 4 days in this verse 10 to include the 2 days in verse 9. Sasa anasema hawa wafasiri wa Kiislamu leo walipoona kwamba ukisoma mstari wa 9 mpaka wa 12 mbona zinatokea siku 8, hapa itakuwaje? Wakaamua sasa, wanasema kama ndio hivyo basi zile siku 2 zilizoko kwenye mstari wa 9 zichukue ziingize ndani ya hizi siku 4 zilizoko ndani ya mstari wa 10, ili mstari wa 12 unaosema tena kuna siku 2 za kuumba mbingu basi ilete jumla ya siku sita. Kwa hayo ni mawazo ya wafasiri, sio ya aya. Ndio maana kule Sule akasema habari ya hizi siku Allah kakopa, lakini kule alikokopa Kutoka 20:11 inasema maana kwa siku sita Mungu alizifanya mbingu na nchi, tena kwa mtiririko. Ndio maana akalazimika Allah kuja kukopa. Sasa kule ambako Allah amekopa, yani kutoka kwa Mungu wa Biblia, Sule tena ndio anasema hicho kitabu cha uongo. Ndio maana nimesema tunaweka kumbukumbu sawa sawa. Na Sule, mimi niko tayari kwa mdahalo wa kisayansi na wewe, kwa sababu umesema akitokea mwanaume akatumia Biblia, na mimi nitakuja kwenye huo mdahalo wa kisayansi kwa kutumia neno la Mungu, Biblia. Sasa hapa huyu ni mfasiri mkubwa, ameshindwa kueleza kwamba hizo siku sita ni nini. Mbona inaonekana siku nane? Huyu ni mmoja na ameliacha hivyo na litaendelea hivyo mpaka Yesu atakaporudi aliye nuru halisi. Huyu ni mmoja. Hebu twende tumwangalie mwingine. Mwingine ni Sheikh Abdallah Saleh Farsy. Huyu alikuwa kadhi mkuu wa Zanzibar, kisha akawa kadhi mkuu wa Kenya. Alikufa mwaka 1982 kule Oman. Sasa kadhi sio mtu mdogo, ndio anayetakiwa kutafsiri sharia zote za Kiislamu pamoja na aya zote za Quran. Katika tarjama yake hii ya chapa ya 8, ninakwenda kusoma sura ya 32 aya ya 4. Nayo inaongelea habari za hizo nyakati. Inasema hivi: Mwenyezi Mungu ndiye aliyeziumba mbingu na ardhi na vilivyomo ndani yake katika nyakati sita anazozijua mwenyewe Mwenyezi Mungu, na akatawala katika arshi yake. Nyinyi hamna mlinzi wala muombezi isipokuwa yeye tu. Je, hamufikiri? Katika ufafanuzi wake hapa anasema hivi: tumesema mara nyingi kuwa muda wa siku sita wa kuumba mbingu na ardhi anautaja Mungu, anaujua mwenyewe Mwenyezi Mungu kiasi chake, kama huo muda wa siku 4 na wa siku 2 aliotaja katika sura ya 41 aya ya 9, ya 10 na ya 12, ndio ile tuliyosoma kutoka kwa Yusufu Ali. Kumbe sio tu Qur'ani sura ya 41 aya ya 9 mpaka ya 12, lakini pia kumbe na Qur'ani sura ya 32 aya ya 4 nayo inataja habari ya siku sita, nyakati sita. Na huyu anasema anazozijua mwenyewe Mwenyezi Mungu. Yaani manake hata wafasiri wa Kiislamu wameshindwa kujua kabisa. Anatokea Sule leo ambaye sio mwanazuoni wala sio kadhi wala sio mfasiri wa Qur'ani, anakuambia Biblia imesema uongo. Lakini hapo hapo anajisahau, anasema hata neno siku Allah kakopa. Kumbe amekopa kutoka kwa Mungu wa Biblia. Kwa mpaka sasa Waislamu hawajui siku sita za uumbaji ni nini na kwa nini inatokea hivyo. Kwa sababu mara zingine zinasema ametangulia kuumba mbingu, zingine zinasema hapana, ametangulia kuumba ardhi. Sasa Allah katangulia kuumba nini na kwa siku ngapi? Huu ndio mgogoro uliopo mpaka leo hivi ninavyosema. Na bahati mbaya sasa, kwa sababu mtume wao alishakufa, kwa hiyo hakuna tena wa kupokea maelekezo ya kuja kurekebisha. Kwa hiyo hicho kilichobaki kitabaki hivyo mpaka nuru halisi Yesu atakapokuja. Twende tuangalie mwingine watatu aliyetanzika na hii habari ya siku sita na jinsi Qur'ani imesemaje kuhusu uumbaji, ambao Sule anasema Biblia imesema uongo wakati Biblia imeweka mtiririko. Huyu anaitwa Dr. Maurice Bucaille, ana kitabu chake hiki hapa. Kitabu chake hiki hapa, The Bible, the Quran and Science. The Bible, the Quran and Science, the Holy Scriptures Examined in the Light of Modern Knowledge. Anasema Biblia na Qurani na science, maandiko matakatifu yamechunguzwa kwa kuhusishwa na yani science ya sasa. Mimi ndani ya Biblia nimethibitisha time, space, matter, energy katika Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa tatu, yaani muda, nafasi, mada na nguvu, nimethibitisha katika modern science leo. Sasa yeye kwenye uumbaji wa siku, huyu alisilimu na akawa Muislamu. Sasa amekumbana na nini kuhusiana na science katika uumbaji? Katika ukurasa wa 137 wa hiki kitabu chake, Dr. Maurice Bucaille, ni Mfaransa huyu, anasema hivi: The Quran does not lay down a sequence for the creation of the earth and the heavens. Anasema Qurani haijaweka mtiririko wa uumbaji wa mbingu na ardhi.
Anasema hivi, in the two passages from the Quran quoted above, reference was made in one of the verses to the creation of the heavens and the earth, Surah 7 verse 54, and elsewhere to the creation of the earth and the heaven, Surah 41 verse 9 to 12. The Quran does not therefore appear to lay down a sequence for the creation of the heavens and the earth. Huyu naye ni mwanazuoni, mwana science. Anasema katika kurasa mbili za ndani ya Qurani zilizonukuliwa hapo juu, zimenukuliwa habari za uumbaji wa mbingu na nchi, na mahali pengine katika Qurani sura ya 41 aya ya 9 na ya 12 kwamba ni nchi na mbingu. Hapa Maurice Bucaille nini kilichomtatiza ambacho Waislamu mpaka leo wameshindwa kukijua na hakitabadilika? Hapa anasema kuna mahali Qurani inasema kwamba ilianza kuumbwa mbingu ikafuata nchi. Kwenye Qurani sura ya 7 aya ya 54 inasema, hakika Mola wenu ni Mwenyezi Mungu aliyeziumba mbingu na ardhi kwa siku sita. Kwa hiyo hapa katika aya hii imeanza mbingu kisha ikafuata ardhi kwa siku sita. Lakini ukienda kusoma Qurani sura ya 41 kuanzia aya ya 9 inasema, sema mnamkanusha yule Mwenyezi Mungu aliyeumba ardhi katika siku mbili. Mstari wa 12 ndio unasema basi akazifanya mbingu saba katika siku mbili. Yaani anamaanisha hivi, Qurani sura ya 7 aya 54 mbingu ndio zimeanza kuumbwa. Katika Qurani sura ya 41 aya ya 9 ardhi ndio imeanza kuumbwa. Sasa kwa mujibu wa sayansi ya uumbaji ya Allah, alianza kuumba nini? Alianza kuumba mbingu au alianza kuumba ardhi? Ndio hapa anapokuja kusema, anahitimisha, anasema the Quran does not therefore appear to lay down a sequence for the creation of the heavens and the earth. Qurani haijaweka. Kwa nini? Kwa sababu huyu anayesema ndani ya Qurani sio muumbaji, na anawachanganya mpaka Waislamu kina Sule hawajui hivi kilianza kuumbwa nini, ilianza kuumbwa mbingu au ilianza kuumbwa ardhi? Lakini ndani ya Biblia Mungu muumbaji Yehova, Mwanzo 1:1, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Kwa hiyo cha kwanza kuumbwa mbingu, Kutoka 20:11, maana kwa siku sita Bwana alizifanya mbingu na nchi. Yaani vyote vinaeleza kwamba kilianza kwanza kuumbwa mbingu alafu kafuata nchi. Huku kwenye Waislamu na vitabu vya Kiislamu vinasema jambo hili ni gumu. Ndio maana Yusuf Ali akasema this is a difficult passage, yaani kwamba hili ni eneo gumu. Abdalla Swaleh Farisi aliyekuwa kadhi naye anasema anajua mwenyewe Mwenyezi Mungu, yaani Waislamu hawajui. Amefika Maurice Bucaille naye anasema kwa kweli jamani, Qurani haijaweka mtiririko. Yaani kwa maneno mengine, kwa mujibu wa Qurani dunia haijaumbwa, haipo. Kwa hiyo wanaishi kwenye neema ya Mungu Yehova ambaye anajua alianza kuumba nini na kikafuata nini, na ndio maana imemchanganya mpaka Sule akajikuta haelewi, akafika mahali akasema Biblia inasema uongo. Sule, Biblia iliyoweka sequence ya uumbaji ndio inasema uongo, ila Qurani ambayo haikijulikani nini kilianza kuumbwa kati ya mbingu na ardhi, hiyo ndio inasema ukweli. Are you serious? Hebu nirushie hizo milioni 200 nazihitaji. Sasa baada ya wanazuoni wa Kiislamu kuona kwamba haya mambo yote yameshashindikana, wanashindwa kujua habari za siku, wamefikia hitimisho gani? Hapa na kitabu hiki hapa kinaitwa Minhajul Muslim, yani mwongozo wa maisha ya Muislamu. Mwandishi ni Sheikh Abubakar Jabir Al-Jazairi, kimefasiriwa na jopo la wanavyuoni wa Kiislamu. Hebu tuwasikilize wanavyuoni wa Kiislamu wanasema nini baada ya kwamba sasa wameshindwa kujua habari ya hizo siku. Ukurasa wa 94 inasema hivi: na kauli ya Mtume, yani mtume wao Muhammad, cha kwanza alichokiumba Allah ni kalamu, na akaiambia andika. Ikasema, ewe Mola, niandike nini? Akasema, andika makadirio ya kile kitu mpaka kiama kitakaposimama. Kumbe baada ya kuonekana wameshindwa kujua hivi Allah alitangulia kuumba mbingu au nchi, wakakuta hawapati majibu, wakatoa hitimisho. Allah cha kwanza alichokiumba sio mbingu na nchi tena, kwa mujibu wa wanazuoni, Bali aliumba kalamu, aliumba kalamu. Hicho ndicho ambacho Muislamu unapaswa ukijue, na wewe mwana wa Mungu unapaswa ujue. Allah kitu cha kwanza kukiumba kalamu. Hii habari ya kwamba sio ikaumba mbingu na ardhi, hayo ni maneno yao wanayatamka tu mdomoni, lakini Sule amekuwa mwaminifu kwenye hili tu kwamba Allah kakopa habari ya siku. Sasa mmeanza kuelewa kwamba kwa nini Allah alilazimika kukopa, maana yeye hajazieleza. Hata wasomi wa Kiislamu wameshindwa kuzijua, na ndio maana wameishia kwamba badala ya kusema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, wameshindwa kujua, kwa sababu kuna mahali panasema tena aliumba kwanza nchi alafu ndio akaumba mbingu. Kwa hiyo mpaka hapa wapendwa, tumethibitisha kabisa kwamba ndani ya Biblia, Mungu ndani ya Biblia ndiye Mungu muumbaji. Kwa hiyo hata ukisoma ndani ya Qur'ani ukamsikia mtu anahubiri, Mwenyezi Mungu kaumba siku sita, ujue anaongea kitu asichokijua, na kama atasisitiza ujue ni neno lililokopwa kutoka kwa Mungu wa Biblia Yehova. Kwa maneno mengine, atakapokuwa anahubiri mhubiri wa Kiislamu akaongelea habari ya siku sita, ujue hapo anamtukuza Mungu Yehova wa ndani ya Biblia, lakini akiwa ndani ya msikiti au kwenye makusanyiko ya Kiislamu. Huu ndio ukweli halisi, tena ukweli pekee. Sasa Sule akaendelea tena akasema watu hawana elimu ya kutosha juu ya vitabu vya Mwenyezi Mungu na ujio wa manabii. Na anasema kila nabii aliyeletwa duniani aliletwa kutokana na mahitaji ya zama husika. Kwanza huu sio ukweli.
Kuwa mkubwa na kuwa na elimu ni vitu viwili tofauti. Kwanza hiyo tufahamiane vizuri. Unaweza kuwa mkubwa lakini ukazidiwa elimu na mdogo.
Naam. Sahihi kabisa.
Kutangulia Biblia kuletwa duniani au kuletwa katika jamii hakuna maana kwamba ndiyo itakuwa inaizidi Qur'ani katika elimu. Hilo la kwanza. Lakini la pili, shida kubwa iliyopo, watu hawana elimu ya kutosha juu ya vitabu vya Mwenyezi Mungu na ujio wa manabii.
Sahihi. Sawa.
Kila nabii aliyeletwa duniani aliletwa kutokana na mahitaji ya zama husika.
Sahihi.
Nitataja wanne tu kwa mfano mdogo ili kila mmoja ajifunze kitu.
Ndio.
Musa amepewa Torati, lakini wakati Musa amekuja duniani wachawi walikuwa wengi.
Sana.
Kwa hiyo miujiza yake mingi ilikuwa ya kupambana na wachawi.
Sawa sawa.
Daudi amepewa Zaburi. Wakati amekuja duniani Wayahudi walikuwa katika mapigano ya kivita. Kwa hiyo miujiza yake mingi Daudi iliendana na mashindano na mapigano ya kivita. Ndio maana Daudi alikuwa anaweza kutengeneza mavazi ya chuma na silaha na vito vya thamani vimetengenezwa wakati wa Daudi.
Wadau.
Yesu alikuja wakati wa elimu ya uponyaji, uganga na tiba.
Sawa sawa. Sawa.
Ndiyo maana miujiza na maajabu mengi ya Bwana Yesu yalitengenezwa katika mtindo huo pia.
Sawa.
Yeye akaponya, yeye akaponya wenye, akafufua. Miujiza yake ililetwa kwa wakati huo kulingana na mahitaji ya wakati.
Ya wakati.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndo nabii wa mwisho.
Hii kabisa.
Kwa hiyo vitu vyote walivyofanya mitume wa nyuma yeye kapewa, alafu akapewa cha ziada, yeye akawa miongoni mwa watu wanaofundisha sayansi na teknolojia, kwa sababu zama tulizonazo ni zama za sayansi na teknolojia.
Na teknolojia.
Hebu nianze kujibu hapo. Je, ni kweli kweli kabisa Sule bado anaendelea kusema kwamba kabla ya Muhammad hakukuwekwa na nyanja za kisayansi, mpaka kwamba Muhammad ndio amewekwa miongoni mwa wanaofundisha sayansi na teknolojia? Hebu nikurudishe kidogo. Je, ndani ya Biblia hatusomi habari ya safina ya Nuhu kupakwa lami? Lami ni nini? Lami inatokana na crude oil, yani ile inatokana na mafuta ambayo yamepitia mchakato, mafuta mazuri yakawekwa pembeni na yale mabaki yake ndiyo lami. Kwa Nuhu aliipaka safina lile lisafina lote likubwa lami ili isiweze kuzama kwenye maji. Kwa hiyo manake teknolojia hiyo walishakuwa nayo, lakini achia wakati wa Nuhu. Je, wakati wa Musa? Musa alipotakiwa kuuawa, mama yake alimtengenezea kisafina, akakipaka nini? Akakipaka lami kama ilivyokuwa kwa Nuhu, na ndio maana kikaitwa kisafina, kwa sababu ni kitu ambacho kilishazoeleka miongoni mwa jamii za wale watu wa ndani ya Biblia. Kwa mama yake Musa amemtengenezea kisafina, akaweka na akakipaka lami ili kisizame.
Hizi zote ni science. Yesu amekuja, Yesu alitembea juu ya maji, ambao wanasayansi leo wanasema hiyo ni Archimedes principle kwenye ile the law of flotation, kanuni ya kuelea, vitu kuelea. Yesu hakuzama. Je, hiyo sio science? Lakini sio hivyo tu, Yesu alibadilisha maji kuwa divai, ambayo hiyo kwenye science hiyo ni chemical reaction, kwa maana kwamba substance moja ikipitia kwenye ile chemical reaction inabadilika na kuwa substance nyingine, yani kuwa kitu kingine. Kilikuwa kitu fulani, sasa kimebadilika na kwenda kuwa kitu kingine. Maji yamegeuka kuwa divai. Mbona hizi tayari zipo hata kabla ya Muhammad? Sule, kuna ukweli fulani unaoukosa ndugu yangu. Sasa hapa amesema Musa alikuja kipindi cha kipindi ambacho uchawi ulikuwa mwingi, naye akapambana na wachawi wa Misri. Ila Muhammad yeye alipokuja anasema Muhammad alipokuja yeye akapewa vya ziada zaidi kuliko wote. Tuangalie Qur'ani inasema nini hapa katika sura ya 113 na 114 kwenye utangulizi wake. Muhammad alirogwa na Labid bin Asam kwa muda wa mwaka mmoja na nusu, kwa maana miezi 18. Anasema hivi, ni ukurasa wa 977 katika ichapa ya 8. Athari ya uchawi juu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Swali la pili lijitokezalo kuhusu sura mbili hizi ni kwamba kwa mujibu wa hadithi uchawi ulifanywa dhidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, naye akawa mgonjwa. Na ili kuiondoa athari hiyo ya uchawi, Jibril alaihi salam alikuja na kumpa maelekezo Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kusoma sura hizi. Watafiti wengi wa zamani na wa sasa wamelifanyia upinzani jambo hili kwamba ikiwa hadithi zitakubaliwa, basi mfumo wote wa sharia utakuwa ni wa kutiliwa shaka, kwa sababu kama Mtume sallallahu alaihi wasallam aliweza kuathirika kwa uchawi, na kwa mujibu wa hadithi hizi kweli uchawi huo ulionyesha athari yake, basi hatuwezi kukaidi au kukana hadi kiwango gani maadui waliweza kumfanya Mtume sallallahu alaihi wasallam aseme na atende mambo kwa nguvu ya uchawi, na katika mafundisho yake mambo mangapi yatoka kwa Allah na mangapi yanatokana na athari ya uchawi juu yake. Si hayo tu, bali pia wasema kuwa baada ya kuyatambua hayo kuwa ni kweli, katu haitawezekana hata kule kukaidi kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alishawishiwa kudai utume kwa mauzauza ya kinjozi kuwa alimjia malaika. Muhammad alirogwa, na mpaka leo kitabu kinasema Waislamu hawajui aya ngapi zimetoka kwa Allah na aya ngapi zimetokana na athari ya uchawi juu yake. Qur'ani ina aya 6236. Katika aya hizo Waislamu hawajui ni aya ngapi zimetoka kwa Allah na ngapi zimetokana na uchawi. Ndio maana kitabu hiki kwa mganga wa kienyeji unakikuta. Nenda kwa wale wanakuambia sisi tunafanya uganga wa kienyeji kwa vitabu, wanatumia kitabu hiki. Lakini mtume wao alirogwa. Je, Musa alirogwa? Ili Sule aseme kwamba Muhammad yeye ndio kapewa bora na vya ziada kuliko wengine. Sasa mbona aliyepewa cha ziada tena anarogwa kuliko yule wa awali, kwa maana ya Musa? Maana yake kwenye eneo hili Muhammad ameshindwa kuvunja rekodi ya Musa ya kupambana na wachawi na kuwashinda, bali yeye alipopambana na wachawi walimshinda na wakamroga. Kwa hiyo maneno aliyosema Sule sio kweli. Tuje kwa Daudi. Sule kasema Muhammad amepewa cha ziada kupita hawa wengine wote, yaani vile vyote walivyokuwa navyo hawa waliopita, Muhammad kapewa tena, kapewa na cha ziada. Muhammad amewahi kutengeneza nguo za chuma? Muhammad amewahi kutengeneza silaha? Muhammad amewahi kutengeneza vitu vya thamani ili afanane na Daudi? Na hata hapa pia rekodi ya Daudi haijaweza kuvunjwa na Muhammad, ambaye Sule anajaribu kumpromoti. Kwa Yesu ndo kabisa kabisa, kwa sababu Sule mwenyewe kasema kwa Yesu, Yesu alifika mahali aliponya na mpaka alifufua. Muhammad amewahi kufufua mtu? Amewahi? Jibu ni kwamba hapana. Badala yake tangu amekufa yeye mwenyewe ndio mfufuliwa. Kwa anasubiri kufufuliwa na huyu Yesu. Sasa inakuwaje mfufuliwa kwa mujibu wa Sule eti awe bora kuliko mfufuaji Yesu? Hii mantiki inakujaje hapo kwamba eti mfufuliwa ni bora, yani mfufuliwa Muhammad ni bora kuliko Yesu mfufuaji? Sule, Hata kama unaipenda sana dini yako ya Kiislamu, lakini hebu fika mahali jitendee haki hata wewe mwenyewe na watendee haki Waislamu. Kuna Waislamu wengine hawana hata elimu, ndio maana tunalazimika kufafanua ili tuwasaidie hata hao wasije wakaendelea kupotoshwa. Muhammad hajawahi kufufua mtu. Hivi unategemea Muhammad angefufua mtu? Hivi unafikiri ingekuwaje? Na Qur'ani katika surat Ankabut, yani sura ya buibui ambayo ni sura ya 29 aya 50 inasema hivi: na walisema mbona hakuteremshiwa miujiza kutoka kwa Mola wake? Sema miujiza iko kwake Mwenyezi Mungu tu, akitaka atakuteremshieni na kama hataki basi. Nami hakika ni muonyaji mbainishaji dhahiri tu. Hivi kama Muhammad angeweza kufanya muujiza wa kufufua mtu, Qur'ani isingeusema? Na hapa watu wanamdai miujiza. Kwa nini? Kwa sababu mitume na manabii wa zamani walitenda miujiza ambayo ndio ilikuwa ishara ya Mungu kuwathibitisha kwamba Mungu amewatuma. Watu wanamdai miujiza, Muhammad anasema miujiza iko kwa Mwenyezi Mungu, kama akitaka atakupeni, kama hataki basi. Sasa kama huyu ambaye hawezi kutenda muujiza hata mmoja, unasemaje kwamba yeye ndiye bora zaidi kuliko Yesu aliyefanya miujiza ya kufufua? Yesu alifufua, wala hiyo hatuhitaji kusoma, kila mmoja anajua, kwa sababu ni muujiza wa wazi, alifufua. Sasa inakuwaje huyu anayefufua eti awe duni dhidi ya Muhammad aliyekufa ambaye anasubiri kufufuliwa na Yesu? Hapa Sule hujitendei haki mwenyewe, huyatendei haki maandiko ya Mungu na huwatendei haki Waislamu na jamii kwa ujumla. Unaonyesha kiwango duni sana cha kuyaelewa maandiko ya Mungu, na huku naitwa dokta. Kwa hiyo Sule aliposema kwamba Muhammad yeye amekuja na kuwa bora, tena yeye ndio miongoni mwa waliofundisha science na teknolojia, mbona hatuioni yoyote? Na yeye ndio alikuwa anaipokea Quran. Umesema jambo usilokuwa na uhakika nalo. Yesu alitenda mambo mengi sana. Alituliza dhoruba, bahari imechafuka. Yeye Yesu aliituliza mpaka upepo ukakoma. Wewe unaweza? Kwenye Zaburi panasema mawimbi yake yainukapo wayatuliza wewe. Kweli mawingu yalipoinuka Yesu aliyatuliza. Yeye ndio mwanasayansi mkubwa. Nini ninachotaka nikiseme tena? Sule aliposoma kwenye Qur'ani ile sura ya 11 ile aya ya 7, 11 aya ya 7. Aya hiyo inasema hivi: na yeye ndiye aliyeziumba mbingu na ardhi kwa siku sita, arishi yake ilikuwa juu ya maji. Arishi manake utukufu, enzi ya Mwenyezi Mungu. Kwa Qur'ani inasema na yeye aliyeziumba mbingu na ardhi kwa siku sita, na arishi yake ilikuwa juu ya maji. Kabla ya maneno haya kusemwa, hakuna kitabu kilichotangulia kueleza. Kipo, ni Biblia, kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza na wa pili. Inasema hivi: hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Roho ya Mungu, yani maana yake ule utukufu wa kiungu ukatulia juu ya uso wa maji. Qur'ani aliyoinukuu sura 11:7 inasema na arishi yake ilikuwa juu ya maji. Kwa hiyo kumbe swala la utukufu wa Mwenyezi Mungu kuwa juu ya uso wa maji ndani ya Biblia ulitangulia kuelezwa kwamba roho ya Mungu ikatulia juu ya maji. Qur'ani imekuja kueleza baadaye. Alafu Sule anakuja ndio anasema eti Qur'ani iliyokuja kueleza baadaye yenyewe ndio imeeleza kwa usahihi. Sasa imeelezaje kwa usahihi wakati inakopa? Na uzuri umeshatuambia neno kukopa. Qur'ani imekuwa na kawaida ya kukopa. Sio hili tu la siku, mengi tu ambayo tutaendelea kufundisha kupitia channel hii. Kwa hiyo hata hili linathibitisha kabisa kwamba Mungu muumbaji ni Mungu Yehova aliyejifunua ndani ya Biblia. Kwa hiyo Qur'ani 29:46 ilipowaambia Waislamu kwamba semeni kwanza, msibishane na watu waliopewa kitabu, kwa maana Wayahudi na Wakristo, na semeni tunaamini yaliyoteremshwa kwetu na yaliyoteremshwa kwenu. Mnatakiwa muamini kama kweli nyinyi ni Waislamu. Kama mtaamua kumfuata huyo Dr. Sule na uongo wake ambao hata kisayansi haupo wala kwenye maneno ya Mwenyezi Mungu haupo, endelea kufanya hivyo. Lakini kumbuka, utakutana na nuru halisi atakapokuwa anakuja Yesu, utakutana naye. Amua kuanza kumfuata Yesu leo, ili atakapokuwa anakuja, jua na mwezi na nyota vikitoweka, usiende gizani, bali uwe na nuru ya uzima. Kwa hiyo Sule anapoongea habari za kwamba eti Muhammad ndio kapewa mambo makubwa na ya sayansi na teknolojia, hasemi sahihi. Vitabu vinasema tofauti na anavyosema yeye. Sule, jirekebishe kwenye hili, na kama we ni muungwana, omba msamaha kwa kusema Biblia inafundisha sayansi ya uongo. Ndugu yangu, baada ya kukueleza yote haya, ndio maana tulisoma maandiko kule nyuma yaliyotuambia katika Petro wa kwanza ile sura ya 3 mstari wa 15 na 16, mwe tayari siku zote kumjibu kila mtu awaulizaye habari za tumaini iliyo ndani yenu, lakini kwa upole na kwa hofu. Sule ni mtu, Biblia inamjibu maswali yake. Mstari wa 16 anasema, nanyi mwe na dhamiri njema, ili katika neno lile mnalosingiziwa watahayarishwe wale wautukanao mwenendo wenu mwema katika Kristo Yesu. Ndugu yetu Sule, kwa ajili ya kutokujua, kaisingizia Biblia. Kwa nini? Kwa sababu kwenye neno jua, kwenye neno nuru, yeye alikuwa anachomeka, anaweka neno jua, kwa anaisingizia Biblia, na ndio maana akatoka na tafsiri yake potofu, akaishia kuita Biblia ni kitabu cha uongo. Na Biblia inaendelea kusema watahayarishwe. Kutayarishwa ni kuaibishwa. Mimi sipendi ndugu yangu Sule aweze kuaibishwa. Kwa nini? Kwa sababu kama tumesoma kwamba ndani ya Qurani na vitabu vya wanazuoni vinashindwa kueleza habari za siku, mpaka kina Abdalla Farisi wakasema anajua mwenyewe Mwenyezi Mungu. Kwa nini wewe Sule uje uweke hilo kwamba wewe ndio unajua, alafu kwa kujifanya kwako unajua ndio umeharibu kabisa? Ninawaheshimu wale wanazuoni waliopita, kwenye ukweli wamesema ukweli kwamba hawajui. Ninaomba nawe rafiki yangu Muislamu, hebu fikiria katika haya tunayokuambia leo. Mungu akubariki sana. Nikuombe mpendwa mwana wa Mungu, kama utajisikia kutoka ndani ya nafsi yako na moyo wako kuweza kusaidia vipindi hivi kwa sadaka yako, Mungu akubariki sana. Tunahitaji vitu vingi ili tuweze kuwa na nafasi nzuri ya kuendelea kufundisha. Kwa ukiguswa, ukijisikia, tafadhali wasiliana na sisi kwa kupitia hiyo namba iliyoko kwenye runinga yako. Mungu wa mbinguni akubariki.